Tangu tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu wa 2022, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 20 ambao wamejihusisha na vitendo mbalimbali vya kijinai vikiwemo vitendo vya unyang'anyi wa pikipiki, vijana wa bodaboda wanyang'anywa pikipiki, lakini pia wamekamatwa watu ambao ni wezi wa magari, wamekamatwa pia watu ambao wanajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, yani kusafirisha na kuyauza. Lakini pia amekamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa serikali ambaye yupo kwenye kituo cha polisi. Watuhumiwa 8 ambao wanadaiwa kujihusisha na unyang'anyi wa pikipiki maarufu kama bodaboda wamekamatwa, akiwemo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Omary. Yeye huyu ni mkazi wa Chamazi, Temeke, Dar es Salaam. Amekamatwa na wenzake 7 kwa tuhuma za kupanga njama za pamoja kwenda kukodi pikipiki na baadaye kuwajeruhi wanaoziendesha na kuzisafirisha mpaka mikoa ya jirani baada ya kuziiba. Katika kundi hili amekamatwa pia mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Aziza Hamza. Huyu ni mkazi wa Yombo ambaye kabla ya kuporwa kwa pikipiki hizo yeye hujifanya ni mjamzito na kwenda kwa waendesha pikipiki, anakodi pikipiki ile na kuipeleka au kuelekeza kwenda mpaka mahala ambapo wenzake watatu ambao ni wezi wanakuwepo. Kwa hiyo kijana wa bodaboda akifika eneo hilo huvamiwa na baadaye kuporwa pikipiki hiyo na hivyo kubaki katika mazingira ya kujeruhiwa. Lakini amekamatwa mtu mwingine kwenye kundi hili aliyefahamika kwa jina la Omari Salu, mkazi wa Tandika. Yeye kazi yake baada ya pikipiki kuporwa, hasa zile pikipiki zenye ving'amuzi, yani GPRS, ving'amuzi vya kutambua pikipiki ziko wapi, yeye kazi yake hulipa ujira na kuviharibu ving'amuzi vile ili wenye pikipiki wasiweze kufuatilia kwa urahisi. Kwenye kundi hili amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Athmani Mohamed Biko. Huyu ni mkazi wa Kilwa Kivinje. Yeye kazi yake ni kupokea pikipiki hizi za wizi kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na kuzitafutia soko. Amekamatwa pia mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Sofia Musa na Ibrahimu Ali, ambao kazi zao baada ya pikipiki za wizi kufikishwa maeneo ya Kilwa, kazi zao wanunuzi wanapotaka kuzinunua hutaka wapewe kadi za pikipiki hizo. Kwa hiyo watu hawa wawili kazi zao ni kutengeneza kadi za uongo, yani fake cards za hizi pikipiki, na kuwakabidhi wahusika, wananunua huku wakiamini ni pikipiki halali. Watuhumiwa hawa uchunguzi unakamilishwa na kadi hizi za uongo zimekamatwa. Tunashirikiana na TRA kuhakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kulingana na aina ya makosa walioyatenda wakati wakiwanyang'anya pikipiki vijana hawa wa bodaboda.